Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa JHOPE Media, nitumie wakati huu kukukaribisha wewe ujiunge nasi kwenye tafakuri ya Kesha la Asubuhi. Ni tafakuri ya maneno ya Mungu ambayo yanaruka kila siku ya Mungu. Leo ni Mei 11 ya mwaka 2024. Tafakuri ya leo ina kichwa cha somo kinachosema badiliko la moyo linahitajika. Asante Yesu kwa utukufu wako. Asante kwa sababu ya siku hii njema ambayo imeonekana majira haya ya asubuhi. Roho Mtakatifu, njoo kwetu, uendelee kutufunza sawa sawa na mapenzi yako. Tujalie katika kazi zetu na kila kitu ambacho tutajihusisha kufanya. Tumeomba hayo na mengine utazidishia katika jina la Yesu Kristo. Amen. Somo la leo limejengeka katika kitabu cha Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 3. Maandiko yanasema, Yesu akajibu akawaambia, amini amini nawaambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Msikilizaji, Nikodemo alikuwa na cheo cha juu cha kutumainiwa katika taifa la Kiyahudi. Pamoja na wengine, alikuwa amechochewa na mafundisho ya Yesu. Masomo ambayo yalitoka katika midomo ya Mwokozi yalimgusa sana, na alitamani kujifunza zaidi kweli hizi za ajabu. Nikodemo alikuwa amekuja kwa Bwana akifikiria kuingia katika mazungumzo na yeye, lakini Yesu aliweka wazi kanuni za msingi za ukweli. Alimwambia Nikodemo, hauhitaji maarifa ya kinadharia zaidi ya kuzaliwa upya kiroho. Huhitaji kukidhiwa kwa udadisi wako, bali kuwa na moyo mpya. Ni lazima upokee maisha mapya kutoka juu kabla ya kufahamu mambo ya mbinguni. Badiliko la moyo linalowakilishwa na kuzaliwa upya linaweza kuletwa tu na utendaji kazi wenye matokeo ya Roho Mtakatifu. Karibu na kujipenda nafsi vinampinga Roho wa Mungu. Kila mwelekeo wa asili wa Roho unapinga badiliko kutoka kujiona kuwa muhimu na kiburi hadi katika upole na unyenyekevu wa Kristo. Lakini kama tunataka kuelekea katika uzima wa milele, tunalazimika kutosikiliza mnong'onezo wa nafsi. Kwa unyenyekevu na toba ni lazima tumsihi Baba yetu wa mbinguni, E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Zaburi ya 51 na ule mstari wa 10. Tunapoipokea nuru ya Mungu na kushirikiana na majeshi ya wenye hekima wa mbinguni, tunazaliwa upya. Tunawekwa huru kutoka katika uharibifu wa dhambi kwa uweza wa Yesu Kristo. Uweza mkuu wa Roho Mtakatifu hufanya mabadiliko kamili katika tabia ya wakala wa kibinadamu na kumfanya kuwa kiumbe kipya katika Kristo Yesu. Maneno na matendo yanadhihirisha upendo wa Mwokozi. Hakuna jitihada zinazofanywa ili kupata nafasi ya juu zaidi. Ubinafsi umekataliwa. Jina la Yesu limeandikwa juu ya yote yanayosemwa na kufanywa. Je, huku si kufanywa upya kwa mwanadamu muujiza mkuu zaidi unaoweza kufanywa? Je, wakala wa kibinadamu hawezi kufanya nini ambaye kwa imani anang'ang'ania uwezo wa Mungu? Naam. Kufikia hapo tumefikia tamati ya tafakuri hili ambalo limekuacha na swali. Msikilizaji, nikukaribishe kwenye tafakuri ya moja kwa moja moyoni kwako. Kupitia somo hili, nina imani umejifunza na utaendelea kujifunza. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea kipindi hiki, jina langu naitwa Prince E. Mungu akubariki unapoendelea kuwa na tafakuri njema, asubuhi njema. Asante kwa kutusikiliza na Mungu akubariki.